Nengana Kaishongi sisara taulai hanage.
Asanteni sana, tafadhali tuketi. Guka wetu Askofu Charles Muturi, rafiki yangu kutoka Diocese ya Mount Kenya South, askofu wetu Baba Askofu David Rebaleya, askofu wetu wa jimbo hii la Samburu, Askofu Kamuren wa jimbo la Baringo, ndugu viongozi wote wa kanisa, viongozi wenzangu, magovernors mlio hapa, senators, wabunge, spika wetu wa county ya hapa Samburu, waheshimiwa MCAs, ndugu wananchi wa Kristo wa hapa Samburu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Olaitoriani, Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu mnisalimie hapo hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali tufike hapa Samburu kwa mara nyingine tena. Nataka nimshukuru Askofu David kwa kutualika tuje tuungane katika ibada hii maalum mkisherehekea miaka 10 ya diocese hii ya Samburu. Sote tumekuja hapa kwa sababu ni Wakristo na tunamshukuru Mungu kwa yale mengi mazuri ametufanyia. Naungana na nyinyi na viongozi wa hapa katika kumshukuru Mungu kwa yale mengi ametendea diocese hii na county hii ya Samburu. Mimi nataka niseme ya kwamba tumejumuika katika mambo ya kanisa na uongozi wa serikali ukiungana na uongozi wa kanisa, mambo mengi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya yanatembea kwa kasi. The partnership between the state and the church is what catalyzes development and makes it easier for citizens to unite and to forge forward together the development of the nation, the unity of the nation, the progress of our country. And therefore, we don't take it for granted when the church and the state work together. Nyinyi mnajua sehemu kubwa ya changamoto tulizo nazo, changamoto za ukosefu wa usalama, wizi wa mifugo, matatizo yale mengine yote yanakita mizizi kama watu hawamjui Mungu. Lakini watu wakimjua Mungu, mambo haya mengi ambayo ni changamoto kwa serikali yanapungua. And therefore, when we come to support the church, we are supporting the church because the church is supporting the government and the nation and the people. So that association, the relationship, the partnership, and the working together that we do between the government of Kenya and our religious institutions and churches is something that I value very much. Mumesikia wakati tunatafuta namna ya kupunguza yale mambo ambayo yamekuwa changamoto katika sehemu hii, Askofu David anaongea na Askofu Kamuren, vile county commissioner wa sehemu hii na county commissioner wa sehemu ile wanaongea, ndio tuweze kushughulikia haya mambo na tuyapunguze. Na mimi nafurahi na mshukuru Mungu kwa sababu changamoto ya usalama sehemu hii yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Bado tuko na kazi ya kufanya na sisi wote tutashirikiana katika kazi hiyo. Askofu Charles ambaye mmemuita Guka hapa ni rafiki yangu na tumetoka mbali sana na yeye. Kuna cathedral tunajenga pamoja na yeye kule Kiambu. Ametusukuma, sio nyinyi peke yenu mnaona. Hata na huko anatusukuma vibaya sana. Na nimefurahi sana kwamba amefika hapa ili kutuchocha na kutuchochea tuweze kufanya kazi ya Mungu. Mara nyingi hatupati mahubiri ya kutu encourage ili tuweze kumtolea Mungu. Tukitoa pesa zetu hapa, hatutoi kwa Askofu David ama kwa Wakristo wa hapa, tunamtolea Mungu. Na mimi nimefurahi sana wakati niliona jengo kubwa mmejenga hapo, ama mmepanga, mmechora vizuri, mko na maono na nyinyi mmeinua, matarajio yenu. You have raised the ambition of the Diocese of Samburu. I am very proud. Mungejidunisha na mkasema, oh, sisi watu wa Samburu hatuna pesa sana, watu wetu hawana pesa sana, tujenge kitu kidogo. Lakini kwa sababu ya kumwamini Mungu, mlisema hii ya milioni 180 tutajenga kwa imani. Na mimi nataka niseme pongezi. The way you have raised your ambition, the way you have put your trust in God, kwamba Mungu atawasaidia ndio tuweze kujenga mjengo huu. Mimi nataka niwaambie hiyo imani yenu ndio itatimiza ujenzi wa jengo hii mnataka. Na hilo jengo ni jengo mzuri kwa sababu it is a commercial building that is going to give resources so that church activities can be undertaken sustainably. Kuwe na njia ya kuhakikisha kwamba tuko na pesa ya kuendesha kazi ya Mungu. So it is a very positive thing kwamba we are doing this so that we can guarantee the work of God going forward for now and the days to come. Kwa hivyo tutaendelea sisi wote, and I am very proud to participate in this exercise. Na vile mumesema, ndivyo hivyo inahitajika kama Wakristo tufanye hivyo, na vile vile kama Wakenya tufanye hivyo. Askofu ametueleza mambo ya muhimu. Amesema ya kwamba tusikubali urafiki na umaskini. Amesema tukatae umaskini. Ametuambia kuna watu walichoka na umaskini wakakataa. Na sisi pia kama Wakenya tukatae umaskini, tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. And it is doable. Mimi niko na imani. Askofu ametuambia tumwamini Mungu, tujiamini na tuamini taifa letu la Kenya. That is how we are going to move Kenya from a third world country to a first world country. We believe in God, we believe in ourselves, and we believe in our nation. That is how we are going to move Kenya to the next level. Na ndio nawaambia watu wa Samburu, wa Marekani ndio walijenga Marekani. Watu wa Ulaya walijenga nchi yao. Sisi kama Wakenya ndio tutajenga taifa letu la Kenya. Diocese hii ya Samburu, ndio mtajenga Samburu County. The people of Samburu, you must be proud of yourselves. You must believe in God and believe in yourselves and in your ability to build this county. Mkidunisha kaunti yenu, mkidharau kaunti yenu, mkinenea mambo maovu kuhusu kaunti yenu, kaunti yenu itabaki nyuma. You must speak positively about Samburu County. You must work for Samburu County. You must pray for Samburu County so that Samburu County iinuke. And that is what we must do for this nation. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. And I want to tell you, the citizens of Samburu, as I tell the citizens of Kenya, we have a country like no other. We have a great country. We have a blessed nation. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. That is how Kenya is going to move forward. Mnanielewa jameni? Yes. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. We can do many things. Na ndio mimi nataka kusimama mbele yenu nimalize kwa kusema mimi nimefurahi sana Askofu, you have spoken to our hearts. Na umesema katika Timotheo, hiyo 1 Timothy 6 verses 17, Paulo anamwambia Timotheo, waambie matajiri wasijivune na wasiweke imani yao kwa utajiri, waweke imani yao kwa Mungu. Watende mambo mazuri. Let them do good. Wawe matajiri ya mambo ama matendo mazuri. And let them be generous. Wawe wakarimu. That is the Bible. That is what the Bible says. Tusiwe na kiburi. Let us not be arrogant because God has blessed you. God has blessed you with a job. You have a pay slip. God has blessed you with wealth. You have resources. Biblia inasema usikue arrogant, usikue na kiburi. Tenda wema, kuwa mkarimu. Share with others. And that is what we are doing through the housing program. Those of us who are blessed to have jobs, to have wealth, to have pay slips, we are extending, sharing, so that others who live in slums, who live in places that have no decent infrastructure, there are no toilets, there is no infrastructure, they too can own a home. Sisi tuliobarikiwa tuko na mali, tuko na kazi, tuko na mishahara. We extend and share so that today we can have universal health care. Wale ambao wako chini kabisa hawana uwezo, leo wanaweza kwenda hospitalini watibiwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. That is the kind of nation that the Bible expects us to live in. And so I'm not a preacher, but I have to tell you this, because by God's grace, I am the leader of this nation, and it is incumbent on me to ask all of us to work together, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tutafanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Baadaye na kesho tutafanya kazi ya maendeleo ya hapa Samburu. Na nimefurahi sana kuungana na watu wa Samburu, kaunti hii, katika shughuli ya kuinua Samburu, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulitembea sana sehemu hii, na nikauliza rafiki yangu Uhuru, kwa sababu baba yake alikuwa hapa Maralal. Nikamwambia ni makosa kwamba miaka 50 baada ya uhuru Maralal ile ilikuwa baba yako anaishi haijafikiwa na lami. Na akatoa mwongozo, tukatengeneza hiyo barabara, sasa imefika Maralal. Unajua ilikuja ikakwama kidogo pale Kisima, alafu tukateremsha ikafika hapa Maralal. Sasa imepata changamoto kidogo hiyo barabara, vile askofu alivyosema, kuna potholes hapa na pale, na mimi naelewa hivyo, na I have already taken remedial measures. Usikuwe na wasiwasi askofu, maybe when you come back in another 6 months there will be no potholes. Tutakuwa tumenyorosha hiyo potholes. But Bishop, potholes is a small problem. Zamani kufika hapa ilikuwa masaa, almost a whole day. Nasikia ilikuwa hata karibu masiku. Lakini sasa tunamshukuru Mungu, mambo yanazidi na kuwa better than what we had. Na lakini mimi pia nataka niwaeleze ya kwamba mbali na kutengeneza hiyo barabara na tuitengeneze vizuri, barabara haikwami hapa Maralal, bado tuko na Baragoi, bado tuko na Wamba pande ile, si ndio? Na ndio nimeketi chini na viongozi wenu hawa na tumekubaliana na wao ya kwamba sasa imefika wakati ya kuanzisha hii barabara kutoka hapa Maralal kwenda mpaka Baragoi. Na kesho nitaanzisha sasa awamu ya kwanza kutoka hapa mpaka Morijo, tunaweka lami. Alafu nimetafuta pesa meanwhile, wakati natafuta pesa ya kuweka lami, nimetafuta pesa ya kutengeneza kutoka pale Morijo mpaka Baragoi, another 100 million ya kuhakikisha kwamba hiyo barabara inatembea vizuri, ikiningojea nikuje nimalizie. Vile vile kutoka hapa Kisima tumekubali ya kwamba hiyo barabara iende mpaka Wamba, lakini awamu ya kwanza ni kutoka hapo mpaka mahali inaitwa Seraduru ama inaitwa nini? Hapo. Alafu ile ingine ya kutoka hapo mpaka Wamba nitatengeneza vizuri, nimeweka milioni 60 kuhakikisha kwamba inapitika wakati nikipanga pesa ya kumaliza hiyo section. Tunaelewana? Pia Samburu town hii yenu hii pia nimetafuta milioni 500 ya kutengeneza lami za hapa town, ndio ikae kama city, City ndogo ya hapa Maralal, si ndio? So we are planning so that we can improve the infrastructure around the city.
Mimi vile vile nimekujia mambo yenu ya maji. Mnajua tulijenga damu kubwa pale Yamo, sasa tumetafuta mifereji. Mapenzi ya Mungu, nataka mwaka ujao hiyo maji iwe imesambazwa hapa town yenu, ndio ikae tena mahali mzuri kama city. Vile waziri wangu Alice amesema, tuko na mpango ya affordable housing, tuko na mpango ya markets, tuko na mpango ya hostels. Nishawaambia watu wa wizara ya ambayo inaongozwa na Alice, budget yetu ya Samburu ni 7.4 billion shillings ya housing, ya affordable housing, ya markets na ya hostels. Soko tunajenga tatu, affordable housing mumesikia awamu ya kwanza ni 1500 units. Our plan is to have 4000 units in Samburu in phase 1. Alafu pia hostels ya vijana 2000 tumeweka hapo shilingi bilioni 1 ya kukamilisha hiyo maneno. So we have a good plan for this county kwa sababu hatutaki Samburu iwachwe nyuma wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. And I think that is the biggest investment in 3 years in Samburu County by any administration. And we are going to work together in that manner. Katika budget yetu ya barabara tumekubaliana, we have committed 1.5 billion shillings this year. We will do it next year as we do the road infrastructure in this county. Vile vile katika program yetu ya Universal Health Coverage, nataka niseme pongezi kwa watu wa Samburu. Tayari watu 112,000 wamejiandikisha kwa mpango ya SHA. Kwa watu makadirio yetu ni 310, 311,000 people in this county. Nimesema pongezi, lakini bado it's only 36% of the people here are registered. Mombasa County imefika watu 80%, ndio ya kwanza. So you are halfway. So Lati, team yako, CHPs, kila mtu, wabunge, MCAs, make sure, kwa sababu mpango ya Universal Health Coverage inahakikisha ya kwamba kila mwananchi akienda kwa hospitali, iwe ni hospitali ya misheni, iwe ni hospitali ya private, iwe ni hospitali ya serikali, hiyo hospitali yote sasa tumejumuisha, mwananchi akienda pale ile outpatient, so bora umejiandikisha kwa SHA, utatibiwa bila malipo kwa hospitali ya county, hospitali ya private, hospitali ya mission. Nyinyi mnanisikia? And that is how we want it. Kwa sababu tumesema hatutaki afya iwe starehe ya watu wako na pesa na kazi na utajiri. Afya ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali ako na pesa ama hana pesa, ako na kazi ama hana kazi. That is how we want it. Kwa sababu that's how we are going to move together as a nation. Sitaki kusema sana. Mambo yale mengine mengi tutaongea kesho tukisha pangana na mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Ni vile tu Askofu Charles alinichochea kidogo kuniambia mambo ya barabara, akasema wacha niseme kitu. Pia nimesikia ya kwamba Askofu Charles aliwaambia mkue eagles, msikue kuku. Ama alisema namna gani? Sasa wewe askofu unanichokoza. Sasa mimi ndio mfanyabiashara mkubwa ya kuku sasa. Unaniharibia biashara, eh? Sasa watu wakisikia ati kuku haina maana, mimi nitafanya kazi gani sasa? Na tuko wengi, watu ya kuuza kuku ni wengi na mayai.
Lakini sasa tutajipanga tu, tutakuja kwako tufanye petition, tuambie usiseme sana mambo ya kuku, wacha tuwache tujipange pange hapo kidogo, ama namna gani? Si namna hiyo? So nawashukuru sana, nimefurahi kufika hapa Samburu. Nyinyi mko na bahati sana. Samburu hii mmebarikiwa. Mtu asiwaambie maneno mengine, you are blessed. Yes, mmebarikiwa. Kwa hii serikali yetu ya Kenya niko na viongozi wengi, watu wengi ambao wanafanya kazi pamoja na mimi katika serikali hii. Katika makatibu ama accounting officers tuko nao Kenya wa serikali 51, na kati ya hao 51 wawili wanatoka hapa Samburu. Ndio, Samburu ni kaunti ndogo lakini iko na maono makubwa. Niko na huyu mama Banis, huyu mama Banis Lemedeket, huyo Banis ndiye anasimamia jeshi ya polisi, ndiye anawalipa mshahara, anawafanyia nini? That's the accounting officer for our police. Niko na huyu muungwana Michael hapa, yeye ni PS wetu wa mambo ya devolution, mambo ya ugatuzi. Anafanya kazi na magovernors na mambo yale mengine yote ambayo tunafanya na counties. Niko na CEOs wengi hapa. Wale CEOs, hebu simameni. Very good. Niko na CEOs wengi. Niko na ndugu yangu hapa Lesiambe. Si mnamjua? Huyu Lesiambe alikuwa PS wetu, sasa ananisaidia, anasimamia the largest hospital in Kenya, ya Kenyatta National Hospital. Hiyo ndio hospitali kubwa Kenya mzima. Asante sana. Na nilimuuliza kwa heshima, alikuwa anafanya kazi mahali ingine, nikamtafuta kwa sababu namjua na nimjua ni mtu wa bidii na ni mtu mwaminifu. Asante sana Michael, Lesiambe. Niko na huyu kijana mwingine, huyu kijana Tony. Huyu kijana you have a good young man, Lenayara. Huyu kijana anafanya kazi na mimi kwa mambo ya SHA. Yeye ndio CEO wa Digital Health Authority ya Kenya. The last person every evening I speak to before I sleep is this young man. Kwa sababu kila saa 4 usiku ananitumia details ya mahali SHA imefika. Ananiambia watu 25,000 wamesajiliwa. Ulituma ya jana usiku ilikuwa ni watu wangapi? 15,000 jana usiku. Huyu mtu ndio nampigia simu, ehe, imefika wapi? Wangapi wamelipa? Wangapi wamelipiwa? Pigeni makofi. Very good young man. Huyu ndugu ni Lekolol. Yeye ni CEO wetu wa Post Bank. Pigeni makofi. Asante sana. Niko hapo na CEO wa Uwezo Fund. Mpigie makofi. Na niko hapa mtu ya maji. Asante sana, mpigeni makofi. CEO ya mambo ya maji, ile damu tunajenga hapo. Huyu ndio anasimamia na watu ya hiyo sekta. Niko pia na watu wengine wengi wa hapa. Niko na komanda wetu wa GSU, Ramson, ni mtu mzuri sana na nifanya kazi pamoja na mimi, ni mtu ya hapa. Niko na, unajua sasa mambo ya usalama ya Kenya hii yote karibu inasimamiwa na watu wa pande hii. Na mnajua mimi niko na huyu mtu yangu ya mkono ADC wangu huyu Fabian ndio ADC wangu, ndio huyo ndio anajua 24 hours, anajua mahali mimi niko. Unajua ameingia kwa hii nyumba, ameenda hapo, ameenda pale, amelala hapa, si ndio? Kwa hivyo mambo yangu ya usalama ikienda kombo, watu ya hapa ndio wataulizwa, kwa sababu mmoja ni huyu Ndio ADC wangu. Mwingine Lomodokin ni mtu ya GSU. Mama huyu Banis ndiye anachunga polisi. Sasa maneno ya usalama ikienda kombo, nani ataulizwa? Si ni watu ya Samburu? So mchunge hiyo kazi, mchunge vizuri. Na ndio sababu tunasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya. Na ndio mliona mimi na former Prime Minister ndugu yetu Raila Odinga tulikubaliana tuunganishe ama tutengeneze serikali hiyo inaitwa broad based, ya mapana na marefu, ya kuleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. Kisoma kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, "How good and how pleasant it is when brethren live together in unity." Watu wakiishi pamoja inampendeza Mungu. Na ukisoma verse 3 ya hiyo 133 inasema, "Where there is unity, God commands a blessing." Mahali kuna watu wameshikamana, wako pamoja, hapo Mungu anaamurisha baraka. That is how we are going to be blessed as a nation. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni sana bishops for arranging so that we can participate